Wameweka pingamizi la awali kuzuia injunction isijadiliwe. Kwa hiyo kilichofanyika tarehe 2 sio kujadili injunction, tumeenda kujadili objection. Na unaposema preliminary objection, maana yake kisheria wanasema kwamba unazungumzia point of law, hoja za kisheria, nukta za kisheria, kwamba kuna swala gani la kisheria ambalo limekosewa katika kuwasilisha mahakamani shauri lako. Kwa hiyo hatujakwenda katika details za kujua kuna uhalali gani wa wao kusimamishwa au kutokusimamishwa au warudi bungeni au wasirudi, kama ambavyo mkoroganyo uliokuwa umeelezwa na vyombo vya habari kwamba mahakama imeridhia wabunge wapya kuapishwa, huwezi kupata katika maamuzi yaliyofanyika jana. Waheshimiwa wameleta points of law nne, katika nne tatu jaji amezikubali kwamba amezipinga kwamba hazina maana. Moja ameikubali ambayo ilikuwa inazungumzia section 2 subsection 3 ya of Jala, wenyewe wanaita hiyo ya common law, yani sheria za Uingereza, kwamba wakili wetu ametumia kifungu cha sheria ambacho kinatoka kwenye common law za Uingereza kuombea maombi katika mahakama kuu. Kulikuwa na maamuzi ya mahakama manne yalitoka yakikubaliana na kifungu hicho: maamuzi ya kesi ya IPTL na TANESCO, maamuzi ya kesi ya Vicky Swai dhidi ya CRDB, maamuzi ya Mbowe na nani na National Housing, alafu kuna maamuzi ya tatu ya Tech Lodge na mwingine. Yote haya majaji walikubali kipengele hicho kwamba kinaruhusika kuweza mtu kuingiza shauri lake mahakamani. Lakini kilichotokezea ni kwamba kuna shauri moja lingine ambalo Mheshimiwa Jaji Mwandambo alishiriki na akafanya maamuzi katika jopo hilo tofauti na maamuzi ya majaji hawa mengi, mashauri haya mengine manne. Kwa hiyo yeye akaamua kutokula matapishi yake. Kama alishaamua kifungu hiki sisi stahiki kuweza kuingizia mashauri mahakamani, basi na jana ndivyo akaamua vile vile ku strike out maombi yetu madogo ili twende tukajipange tena turudi mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri hilo. Kwa hiyo waheshimiwa, baada ya kukubali hilo ombi, pingamizi hilo la walalamikiwa kwa mujibu wa sheria na kama ilivyoelezwa na sote tulikuwepo, kilichofanyika ni ku strike out, na kama ambavyo tulieleza jana katika baadhi ya vyombo vya habari kwamba unaposema ku strike out manake sio ku dismiss. Unapo dismiss case manake unaiondoa case. Kwa mujibu wa legal definition ya dismiss case inasema ni difference between dismissal and strike out. When a case is dismissed, there is no right to reinstate it in the future. Kwamba kesi inapokuwa dismiss maana yake ni kwamba hautakuwa na nafasi tena ya kuirejesha mahakamani upya, kwamba imeshakuwa dismissed, imeondolewa. Anasema this is the legal way to say the case is closed and it can't be reopened. When a case is struck out, it may be reopened. Na ndicho ambacho kilichofanyika jana, kwamba kuondoa shtaka mahakamani. Sasa masuala ya kupigwa chini, kutupiliwa mbali, yani umetupiliwa mbali au sijui imefutwa, wabunge wapya wameruhusiwa kuapishwa, huwezi kukuta katika maamuzi ya jana. Ni just ilikuwa ni discussion ya point of law, na imeonekana point of law hiyo imekubalika, na kwa msingi huo shauri hilo lishaandaliwa na jana masaa 2 yametosha. Mheshimiwa Peter Kibatala tangu saa 6 ile saa 7 alishaandaa document, amerekebisha, ameongeza na hao walalamikiwa wengine wapya, madiwani wetu na wabunge wetu wamesign document ile upya na imepelekwa mahakamani ikapokelewa, na kesho kutwa Jumatatu tunaenda kupata namba ya kesi pamoja na kupangwa lini inasikilizwa, na kwa kuwa imeingizwa katika hati ya dharura, basi tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi itakuwa tayari kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Mnaweza mkawaua watu.
Tuna madiwani wetu huko, watu wanaumwa na chama hiki cha wananchi CUF. Lipumba ni kibaraka, ni msaliti na hahitaji tochi. Juzi umefanyika uchaguzi wa naibu meya wa manispaa ya Mikindani Mtwara. 2016 kuja mpaka leo, naibu meya ni wa Chadema, meya ni wa chama cha wananchi CUF, kwa sababu CUF ina madiwani 8 wa kata, watatu wa viti maalum 11. CCM ina madiwani 7 wa kata, wawili wa viti maalum 9. Chadema ina madiwani watatu wa kata, mmoja wa viti maalum 4. Kwa hiyo CUF na Chadema tukiungana tunatengeneza meya, tunatengeneza naibu meya, tunaongoza halmashauri. Lakini kwa maelekezo ya Lipumba, huyu ambaye amedumu katika mapambano haya miaka 20, sisi tukiwa wadogo kabisa mimi na miaka sijui 25 huko ndio tumemaliza shule, tukasema tukawaunge mkono wenzetu katika mapambano haya. Mheshimiwa Mohamed Said huyu amekuja kule Morogoro SUA pale, kulikuwa na graduation ya welcoming sijui ile wale first year. Mimi sio mwanasiasa kabisa, mwanafunzi tu. Akasema tusiache nchi ikaongozwa na watu wasiokuwa na uzalendo. Nchi inahitaji mabadiliko. Vijana jitokezeni muweze kugombea nafasi za uongozi. 2000 mimi nikajitokeza nikagombea udiwani na nikashinda, diwani wa kwanza katika manispaa ya Morogoro, nikiwa katibu wa wilaya ya manispaa ya Morogoro miaka 10. Sasa leo tumeingia katika mapambano hayo tukiamini kwamba viongozi wetu kina Lipumba na wengine wako serious katika kutaka mabadiliko, lakini katoa maelekezo Mtwara kurejesha shukrani za haya yanayoendelea, kupewa milioni 360 kwamba wabunge wale wakafu, madiwani wale wakafu wamuunge mkono CCM ili naibu meya awe wa CCM. Kwa hiyo leo naibu meya wa CCM wa manispaa ya Mikindani Mtwara ni CCM, meya ni chama cha wananchi CUF. Huyu ndio Lipumba na ndio hao wanaosema kwamba wanaifia katiba, wana sisi tunataka kuiuza CUF kwa Chadema, ambao wala huwezi kupata mantiki na logic yoyote ya kutaka kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo waheshimiwa, nimalizie kwa kusema kwamba maamuzi ya jana yametupa fursa nzuri ya kurekebisha dosari zilizokuwa zimejitokeza, na wale washindani wetu wametoa silaha zao zote, tumeshaziona. Kwa hiyo tukirejesha Jumatatu shauri hilo, sidhani tena kama watakuwa na hoja gani za point of law kinyume na zile ambazo tayari walikuwa washazielekeza. Kwa hiyo waheshimiwa, wanachama wetu, viongozi wa chama cha wananchi CUF na Watanzania kwa ujumla, tunaomba waendelee kuwa watulivu, wapuuze propaganda na upotoshaji ambao ulikuwa umejitokeza kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Hakuna shauri lolote la msingi ambalo liko ndani ya Mahakama Kuu lililoamuliwa kinyume na sheria, wala maamuzi ya jana si hujuma, ni maamuzi ya haki yaliyofanywa na jaji kwa mujibu wa maoni yake, kwa sababu yeye ana mamlaka hayo na sisi tumeyapokea kwa kuridhia. Hakuna hujuma zozote, hakuna kusema kwamba kuna mkono wa mtu au kuna jambo gani. Ni mambo ya kisheria na tumeyapokea vizuri. Sisi viongozi wenu wa kitaifa tunaendelea kuwa makini kulisimamia jambo hili na tuna imani na mahakama kwamba zitatenda haki katika kesi zote ambazo CUF imeziwasilisha katika mahakama mbalimbali nchini.
Anayetambulika tena na nukuu kwa mujibu wa katiba bila kutaka kifungu ni Profesa Ibrahim Lipumba na kaimu katibu mkuu Magdalena. Sisi hatuna chama, hatuna kwenye katiba kifungu kinachosema kaimu katibu mkuu, haimo hiyo nafasi. Katiba inasema kukaimisha mamlaka kunaweza kutokea mtu yoyote au kiongozi anasipokuwa na nafasi. Mimi ni mkurugenzi wa fedha, ninaposafiri nasema Mheshimiwa Maraganda atakaimu nafasi ya fedha basi, lakini ni internally, nje ataandika kwa niaba ya katibu mkuu. Kwa hiyo msajili amepeleka hizo barua bila kunukuu vifungu vya katiba, akisema wanaotambulika ni hawa. Sasa jiulizeni kitu cha kawaida kabisa. Ukishasema hivyo, katiba tume iko katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa spika katika mawaziri yuko 1 2 3. Kusudi katibu mkuu ambaye hakusajiliwa bodi yake akate rufaa kwa waziri. Sasa kwa sababu hawakufanya na kesi imeisha, wameandika barua nyingine kwa kugushi, wakiaddress kwa katibu mkuu Zanzibar. Tena wameandika Zanzibar.
Kitu cha ajabu mnachokisema, hawamtambui katibu mkuu, lakini wanamwandikia kama katibu mkuu na wanaandika barua ofisi ya makao makuu ya chama ambayo ni Zanzibar, kwa sababu tuliposajili bodi address iliyoko RITA iliyosajiliwa inasema hivyo. Wakamwandikia, yani juzi wameandika barua lakini wakaibadilisha soma tarehe 12, wanamuaddress katibu mkuu Zanzibar kwamba bodi yake haikusajiliwa kwa sababu kesi iko mahakamani, ili waje kutaka kwamba tulishamjibu, lakini barua mpaka hiyo haijafika. Kwa hiyo kinachofanyika, hawa wanaofanya taasisi iwe ni polisi, polisi wamemsindikiza Lipumba kuiba magari 6, anatumia pale magari ya mtu binafsi. Polisi wamemsindikiza kaiba magari 6 ya mtu binafsi, anatumiwa wakienda RITA kutaka kuyabadilisha, yule mtu akawa amewahi RITA, amewahi TRA, TRA wakazuia. Kwa hiyo ni vitu hivi havifanyiki kwa sababu ya hiari ya watu, na ndio maana ukienda kuwahoji wanasema tumepewa amri kutoka juu. Sasa kimahakama, mtu aliye juu ambaye hawezi kuitwa mahakamani ni rais. Wengine wote wanaweza kuitwa mahakamani. Sasa wanaosema juu juu itafika mahali itaonekana. Sasa kwa sababu kesi zilizoko mahakamani zinamtaka huyo mtu anayetoa amri wa juu aje. Ndio maana sasa kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanaweka mapingamizi, kesi hizi zinakufa. Kwa sababu ukienda mahakamani kwenye kesi za msingi, katibu mkuu yuko pale pale, katiba inamtambua. Sasa msajili atasema hamtambui kwa sababu gani? Ukienda mahakamani yanayofanyika na msajili hayo kuandika vibarua, mahakama hii ya Tanzania ishamwambia hana mamlaka hayo mwaka 2002. Sasa ukishaenda mahakamani kama alivyosema, majaji hawezi kula matapishi yao, walishasema ufai, alafu akwambie ufai. Kwa hiyo wanachohangaikia, na ndio maana kwenye kesi ya wabunge wameona maji yameharibika sana. Mawakili wanane. Hebu jiulizeni, kuna kesi yote ambayo serikali imepeleka wingu la mahakimu namna hii, mawakili kuhakikisha kwamba anafanya lolote liwezalo. Sasa bahati mbaya mtego wao walioutupa juzi umeshindikana, wakitaka kesi ifutwe, lakini jaji amesema hii ni technical, ni technicality, si kwamba ni kwa sababu kuna kesi ilishaamuliwa kwamba hii kitu ni halali, isipokuwa kesi moja ambayo alishiriki akasema si halali, huwezi uka rule out, uka dismiss.
Dismiss.
Kwa hiyo akasema na strike out kusudi murekebishe, kwa sababu kuna judgment mbili zinakinzana mahakamani. Kwa hiyo mheshimiwa, nachokisema kumtambua katibu mkuu si msajili, kumtambua katibu mkuu si bunge, kumtambua katibu mkuu si tume, kumtambua katibu mkuu si rais. Kinachomtambua katibu mkuu ni katiba yetu inayosema katibu mkuu anachaguliwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu uliomchagua haujabatilisha maamuzi yake. Sasa ukisema humtambui kwa vibarua barua hivyo, ndio maana tunasema sisi tunataka mashauri ya msingi yaje mezani mahakamani, tujadiliane pale, kwa sababu pale katiba italetwa, itasomeka mahakamani, kifungu gani kinachomita kitaonekana, si ndio? Lipumba ulijiuzuru ukatangazia umma, umekaa sasa. Jiulizeni, amekaa nje miezi 10. Msajili anasema huyu alikuwa likizo, amerudi, lakini katibu mkuu wanasema hajaja ofisini miezi 3, hana kazi. Which is which? Sasa na ofisini yupo, na barua RITA imemwandikia juzi kimtambua yupo, lakini nasema, lakini wakiaddress wanasema Seif Sharifu katibu mkuu, lakini kwenye maelezo sisi hatukutambui.
Na ofisini yupo
Sasa which is which? Kwa hiyo ni vitu vinachezwa, ni mchezo wa usalama wa taifa wanaochezea watu na kinachotafutwa wanachama wa Yumbe wafike mahali pa kuamini kwamba Lipumba ni sahihi, waje kwake. Sasa tumesema mpaka tone la mwisho la damu litatoka, katibu mkuu atabaki kwa mpaka mkutano mkuu uje utengue maamuzi yake. Lipumba alishatenguliwa tarehe 28, 21 mwezi wa 8 mwaka jana, tulisha mkutano mkuu. Wajumbe, kulikuwa na agenda mbili. Ya kwanza kuthibitisha maamuzi ya kujiuzulu, ukathibitisha kwa kura 476, sio 4 ndio zilizokataa, ikakubalika. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata ni agenda ya uchaguzi. Wakaona wakifanya uchaguzi ndio wakamuingiza Lipumba. Lipumba ameletwa na jeshi la polisi na clips ziko kwenye YouTube. Ameletwa na jeshi la polisi wakamuingiza ndani kusudi agenda ya kuchagua isifanyike, ili ratiba yao wanayoifanya sasa iweze kufanyika. Lipumba kasindikizwa na jeshi la polisi kuvamia ofisi ya Buguruni. Hawa walikuwemo ndani. Tulikuwa na walinzi wenye silaha, wamenyang'anywa bunduki zao mpaka leo ziko Buguruni, hawataki kurudishiwa na hamna kesi inayopelekwa mahakamani. Hii ya wapi umeshaiona? Kwa hiyo hawamtambui kwa maneno, lakini tukienda kwenye sheria, kwenye tafsiri, katibu mkuu ni katibu mkuu na Lipumba si yeyote, si chochote. Lipumba alikuwa mwanachama, alipojiuzuru alijivua nyadhifa akabaki mwanachama. Mwanachama anafukuzwa na tawi, mwanachama anafukuzwa na baraza kuu, mwanachama afukuzwa na mkutano mkuu. Anayefukuzwa na mkutano mkuu ni kiongozi wa serikali. Waheshimiwa wabunge hao tukitaka kuwafukuza lazima twende kamati ya utendaji, twende baraza kuu, mkutano mkuu unahitimisha. Huwezi ukafanya hivyo, lakini mtu wa kawaida, mwanachama wa kawaida, Huwezi. Mimi ni mkurugenzi wa fedha na katibu wa bodi, na sasa hivi ni kaimu naibu katibu mkuu. Nikitangaza kwamba nimejiuzuru, nabaki na wanachama wa kawaida, siitishi mkutano mkuu, ni tawi langu linaniondoa na kwaheri kama walivyoondolewa kina Mnyaa, lakini msajili anawatambua. Sasa kama unasema mwenyekiti Lipumba na mkutano mkuu, Mnyaa anafukuzwa na nani? Si mwanachama wa kawaida? Msaaji Kombo Rukia si mwanachama wa kawaida? Wamefukuzwa na matawi yao, barua ziko kwa msajili, hataki kuzitambua. Kwa hiyo kumtambua mtu ni katiba. Katibu mkuu bado ni katibu mkuu. Ndio maana wanatafuta namna yote kesi zisikilizwe mahakamani, ushahidi usiletwe. Zikishafikishwa mahakamani pale hawana kitu chochote.
Asante. Waheshimiwa waandishi, tunawashukuru kwa kuja kwenu.